Vitabu vipo vya kutosha? Je, vitabu vishachapishwa vya kutosha? Na je, walimu wamehamasishwa vya kutosha kuhusiana na hivi vitabu? Na je, wamevielewa na wanafunzi wenyewe na hata wazazi wenyewe? Kwa sababu kulikuwa pia na mushkili hapa pale, wazazi wakiwa na hofu kwamba huenda hivi vitabu havipo, havipatikani, ama kama vipo basi havitoshi. Lakini tupo naye na naibu mwenyekiti wa muungano wa wachapishaji vitabu hapa nchini ambaye ataweza kutueleza kwa undani, anafahamika kama Bi Agatha, atatueleza kwa undani kuhusiana na uchapishaji wa vitabu hivi, na sio vitabu tu vya gredi ya 9 pekee, bali vitabu vya mtaala mzima wa CBC, kwa sababu pia kuna kipindi wazazi walalamika kwamba masomo ni mengi na serikali ikaweza kuitikia wito wao ikapunguza masomo. Je, vitabu vile ambavyo vilipunguzwa masomo, je, vitachapishwa ama kumeendaje? Bi Agatha ataweza kutusaidia hapo, lakini kwanza karibu sana kwenye studio zetu za KBC. Na kwanza, je, vitabu vya gredi ya 9 vipo? Karibu.
Asante sana Kasichana. Vile mmeambiwa, jina langu ni Agatha Karani. Mimi ni naibu mwenyekiti wa chama cha wachapishaji vitabu na niko hapa kwa niaba ya wachapishaji wote na chama hicho, na kweli nataka kuthibitisha kuwa kweli vitabu zipo na zote zimekuwa distributed in the government schools. Kuna vitabu zinaendelea kuwa distributed na tuko so far 80 to 90%, na vitabu zote zitakuwa by the 13th of January. Shule zote zitakuwa zimepata vitabu hivyo. Na kama kuna shule yenye haijapata vitabu inaweza kuwasiliana na chama chetu cha wachapishaji, pia tutawasaidia, na pia serikali KICD itawasaidia.
Naam. Hili ni darasa la kwanza kabisa kuweza kushuhudiwa katika historia ya taifa la Kenya. Tujai kuwa na darasa la 9 ama baada ya darasa la 8 wanafunzi kwenda darasa la 9 badala ya kwenda kidato cha kwanza. Je, kuna tofauti gani ama kumekuwa na mfumo wa jinsi ya kuweza kuchapisha hiki kitabu ama kimewaletea changamoto gani kuweza kuchapisha hiki kitabu? Je, yaliyohusishwa humu ndani ama yale ambapo yamo ndani ya kitabu hiki, je, kuna mwongozo wa masuala ambayo mnafaa kuchapisha ama ni changamoto gani ambayo mmepitia nayo katika kuchapisha hiki kitabu?
Tofauti ni kuwa vitabu hizi za grade 9 kuna mwongozo inaitwa curriculum designs. Hiyo hutolewa na KICD. Na KICD for grade 9 ilikuwa within time because before elections kulikuwa na changamoto, wazazi na walimu Kenyans walisema kuwa watoto wana vitabu vingi, the subjects were too many, na kwa hivyo kukakuwa na Presidential Working Party. Ilikuwa na wataalamu wa masuala ya elimu na wote wakasema, na pia sisi wachapishaji tulihusishwa na tukapeana memorandum yetu na tukakubaliana kuwa kweli kuna areas za kusoma subjects that can be combined. Na kwa hivyo kuna subjects zenye zilikuwa combined na zikapunguzwa. So kwa hivyo ile wachapishaji walifanya ni kupewa hiyo curriculum design na kuandika vitabu vingine. So grade 9 haijakuwa affected sana na hiyo because grade 9 ilikuwa within the right time. So ikawa ni kuwa vitabu hizo hazijachelewa na ziko on time, na ndio tulipea first priority kudistribute. Hizi grade za nyuma hizo already kulikuwa na material, vitabu already ziko in the market, na kwa hivyo ile KICD ilifanya wameshapeana hiyo design. So walimu wakati huu bado wanaweza tumia zile vitabu zenye zilikuwa, isipokuwa tu ni different books, but content yenye iko kwa hizo vitabu is relevant na hizo curriculum design. So walimu na wazazi tunataka kuhakikishia kuwa watoto wataendelea kusoma. Isipokuwa sasa zile vitabu mpya zenye tumechapisha, zenye tunachapisha kama wachapishaji zitakuwa in the market by end of February, na hivyo ndio msimamo yetu. Yes.
Kwa hivyo je, pengine uchapishaji wa hiki kitabu kwa sababu bado ni kitabu tunaweza sema bado ni kigeni kidogo.
Yes.
Je, imechukua muda mrefu zaidi kuliko vile vitabu vingine ama tofauti yake ni gani na vile vitabu vingine?
Imechukua muda mrefu, tuseme kuwa katika mwaka moja imebidi tufanye vitabu from grade 1, PP1 up to grade 9.
Na hiyo ilikuwa mabadiliko yenye ilikuwa recommended na Presidential Working Party, na hiyo ilikuwa effected last year mwakani. So ikawa kuwa tuta prioritize wale watoto wanaenda grade 9, na kwa vile hao wengine bado walikuwa na vitabu, hivyo ndio KICD imeapprove vitabu za mwisho zilikuwa Disemba hivi, na bado wanafanya hizo corrections na vitabu zitakuwa kwenye market. Yes.
Umesema, umezungumzia vizuri hilo swala la kuweza kuunganishwa kwa baadhi ya masomo, kwa sababu baada ya huu mtaala kuweza kuletwa ama kuanzilishwa hapa nchini, wazazi walikuwa tuna mushkili kidogo, wakisema kwamba haya masomo ni mengi, watoto wanabeba vitabu vingi kwenda shuleni. Ni jukumu kubwa kwao sana, ni gharama kuweza kununua vile vitabu vyote.
Ndivyo.
Na ukaweza kusema kwamba kuna baadhi ya masomo ambayo yaliweza kuunganishwa. Kwa mfano, kama ulifanya somo linaitwa Home science ama mapishi ya kinyumbani ama masomo ya kisayansi ya upishi na somo la kilimo.
Home science.
Hayo ni masomo ambayo yameweza kuchanganywa kuwa kama somo moja.
Ndio.
Sasa awali ilikuwa ni masomo mawili tofauti, sasa hivi ni somo moja.
Yes.
Je, mmeweza kuchapisha, tueleze tu kwa undani, je, mmeweza kuchapisha kitabu kimoja ambacho kinahusiana na haya masomo mawili ama kutaendaje? Na hii inaletea tofauti gani kwa wanafunzi? Je, itakuwa na changamoto gani kwa wanafunzi na hata kwa walimu? Lakini kwanza tuanzie na hapo. Je, mtaunganisha ama hali inaendaje katika uchapishaji wa haya masomo?
So ile iko ni kuwa tumeunganisha. For example, integrated science imeunganishwa na health science. Kwa hivyo hizo ni vitabu viwili, imekuwa kitabu moja. Tuko na social studies imeunganishwa na life skills, so two books zimekuwa kitabu moja. Computer science ilikuwa kitabu moja, business study kitabu moja, pretech kitabu moja. Hizo ni vitabu vitatu, sasa ni kitabu kimoja. Visual arts, performing arts na physical education na sports, hizo ni vitabu vitatu, sasa imekuwa ni kitabu kimoja. Na hizo zote kama wachapishaji tumeviandaa, tumeandika na zipo zitakuwa kwa market. Isitoshe pia kuna kule grade 1 up to 4 hizo zipo. In fact hizo zilikuwa zisha watu wengi, sasa ziko kwa market, wachapishaji wengi wameziweka kwenye soko. So ile changamoto yenye iko ni kuwa labda shule zingine wanaegemea upande moja, ili kwa mfano unachagua mchapishaji mmoja peke yake, lakini wachapishaji ni wengi. Na ile KICD pia ime approve, ime create opportunity so that wazazi na shule zinaweza choose from a variety of the publishers. So sio ati mmoja peke yake alafu unakwama. Yes, but ziko variety na kuna samples hata niko nazo hapa.
Naam, na kama ulivyokuwa unanieleza kwamba kuna baadhi ya masomo ambayo yalikuwa yamechanganywa lakini bado hamjaweza kuchapisha hivyo vitabu. Kwa hivyo inawalazimu walimu kuweza kutafuta hiki kitabu cha somo hiki na hiki cha somo hiki, pengine anapofaa kufunza somo fulani ambalo linahusiana pengine na mapishi, inabidi atafute kitabu cha mapishi kwanza aelezee, ndio achanganye wanafunzi.
Yes.
Hii hauoni kama bado ni changamoto kubwa kwa walimu na hata kwa wanafunzi wenyewe?
Mwalimu ule ametrain anaweza kutoa content palipopote. In fact, kitambo kuna some subjects zingine zilikuwa zinafunzwa na hakukuwa na kitabu. But kama mwalimu unaambiwa unafanya hiyo preparation. So ukipewa design, mwalimu lazima ajitayarishe before aende darasani. Na hizi vitabu zipo, so wanafunzi pia wako kama zile public schools tuseme wako na advantage because wako na hizo vitabu tayari shuleni za all those subject areas. So ile ipo ni wakati unafunza watoto wanarifaa kwa hii kitabu because hazijabadilika sana. Yes.
Na mtaala mpya huu wa masomo ni kwamba unahitaji sana ushirikiano wa mwalimu, mwanafunzi na mzazi. Na je, unadhani pale unapoketi, unadhani kwamba Wazazi wameelewa vilivyo huu mtaala ama bado kunahitaji kuwa na uhamasisho zaidi kuhusiana na huu mtaala na jinsi wazazi wanapofaa kuweza kuelewa hata kile ambacho watoto wao wanaweza kusoma shuleni? Kwa sababu kuna mzazi sasa hivi amesikia kwamba awali masomo yalikuwa 12, sasa hivi anashangaa masomo yamepungua, yamekuwa matano, anashangaa mengine yameenda wapi, haelewi bado. Je, huwa kuna ama kuna nyinyi kama muungano, je, mko na hamasa ambazo ama mafunzo ambayo mnafanyia wazazi, ama pia pale unapoketi unadhani wazazi wameelewa vilivyo huu mtaala mpya?
I think kufikia wakati huu sahihi wazazi wengi wameelewa, manake kulikuwa na public participation ilikuwa imefanywa. Wali complain mwanzoni hakukuwa na public participation, but ile Presidential Working Party ukikumbuka, walizunguka kila mahali na wakachukua maoni, and so wazazi wako sensitized, wanaelewa. I think kufikia saa hii sidhani kuna mzazi anasema haelewi. Na pia ni kama mzazi haelewi, unauliza shule because shule zimepewa all the guidelines. Yes.
Na nyinyi kama wachapishaji, je, mnachukua hatua yoyote ile kama kusema pengine kujitolea tu kuhamasisha wazazi kwamba kuna hivi vitabu hivi, kuna hivi vitabu hivi?
Sisi tunafanya hivyo through our marketing tuseme, but pia tunajaribu kwa mtandao kuspread the news kuwa kweli kuna hizi vitabu through our marketing and sales departments. Tunajaribu kufikia walimu, tunawatuma our sales reps kwenda kwa mashule na kuwaelezea. Hivyo ndio tunaelezea walimu na hivyo ndio wanachagua. So ni kama mimi niende shuleni nielezee shule hizi ndio vitabu niko nazo. So baada ya hiyo shule ndio inafanya choice because wanapewa variety of choices to make. Yes.
Tofauti ya hivi vitabu na vile vitabu ambavyo vilikuwa katika ule mfumo mwingine wa 844 ni gani pengine? Kama unaweza kutueleza kuhusiana na vitabu ambavyo uko navyo, maana naona hapa uko na sampuli kadha wa kadha. Je, tofauti ya hivi vitabu vya mtaala wa CBC na vile vingine ni gani?
Hizi vitabu 844 tulisema ilikuwa knowledge based. So ilikuwa mtoto anasoma, lakini hizi vitabu nyingi ni activities. In other words, inasema learning to learn, mtoto anaweza jifunza mwenyewe. Ni vizuri kuwa ni activities most of the time ukiziangalia, hautaona content nyingi notes, but kuna maswali, fanya hivi, angalia hapa, chora hivi, jaribu kufanya hivi, nenda ukamuulize mzazi. So ina involve pia mzazi. So ile mtoto akisoma shule lazima ataenda aelezee, ama ataambiwa nenda ukaambie mzazi ni nini ulisoma, ama uliza mzazi ni nini mlitengeneza, how do you make this, how can I recycle? So kuna hizo vitu zote. Yes.
Na je, gharama yake iko tofauti na ile nyingine ama bei bado ni zile zile?
Bei ya vitabu tutasema iko juu na inatu affect si wote. Changamoto ile tuko nayo ni kuwa kuna VAT yenye iko kwa karatasi, vitabu.
Naam.
Yes. So of course hiyo pia ina affect end user, ule ni mzazi mwenye ananunua, tuseme kama yule yuko open market.
Naam.
Yes. Na sasa wengi hawana hiyo purchasing power. Sasa hiyo ndio changamoto sana tunapitia, but sasa imefanya vitabu ziko juu. Na pia unajua vitabu tuseme kama zingine zinahitaji picha nyingi, picha nyingi because ni lazima mtoto aone. Kwa vile tunafikiria kuna yule mwanafunzi in the marginalized areas. So utamwambia angalia kwa hii screen. So lazima utaweka hiyo material kwa kitabu.
Naam.
So hizi vitabu ziko ghali kidogo kwa sababu ya hiyo.
Na je, jinsi gani hilo linaweza kurekebishwa ili hii bei iweze kuwa tuseme wastani kwa yule mzazi pia naye aweze kuimudu, ndio watoto wote waweze kupata elimu na watoto wote waweze kuwa na vitabu?
Labda kutoa hiyo VAT kwa vitabu.
Naam. Hiyo tu ndio suluhu ambayo ipo.
Yes, kwa vitabu, yes. Yes, sababu lazima we must cover it. Yeah, so the cost inapanda juu sababu ya hiyo. Yes.
Naam, na ukilinganisha huu mtaala kama vile ulivyoeleza kwamba hivi vitabu bila shaka kwa faida tu yule mtazamaji ambaye anaweza sema huenda ikawa ni uongo, kweli iko na picha kadhaa.
Zina picha kadhaa, ziko na picha kadhaa.
Ziko na picha kadhaa. Pengine kama inaweza kuuliza unaweza dhani huu mfumo huu umeweza kutoa ile dhana ya kwamba kila mwanafunzi anaweza kusoma na kuwa katika Nafasi moja, kwa sababu kama awali, kama vile ulivyosema kwamba wanafunzi wengine walikuwa wanaweza kusoma kama wale ambao wamebahatika wako na tarakilishi ambao ni computers, wanaonyeshwa jinsi ya kitu fulani kinavyokaa, lakini sasa hivi vitu vimeweza kuchorwa, hata yule ambaye hawezi kuaccess ama kuweza kufikia ile tarakilishi anaweza kuona hii picha. Je, unaweza zungumziaje faida za huu mtaala mpya?
It is an equalizer and more so kwanza wale watoto wa public schools because hapo serikali imepatiana one book per learner. So every learner ako na one book, access to a book, na ni kitabu chake anatumia, sio eti you're sharing five learners. So it is an equalizer. And two is iko na material, it caters for all levels, yule mwenye yuko the fast learner, slow learner, it takes care of all. Yes.
Na kama ulivyosema kwamba kuna somo ambalo umeweza kulitaja kama vile la somo la kilimo, somo la sayansi ya kinyumbani ama mapishi. Haya ni masomo ambayo tuliyaona tukiwa sisi ambao tulisoma mtaala wa 844 tulikumbana nayo tukiwa shule ya upili. Je, kuna faida gani kuleta haya masomo katika shule za msingi sasa hivi?
So ile tunasema we are looking at a skill based, competency based curriculum.
Naam.
So it is ina emphasize sana kwa skill. So uzuri wake ni kuwa mtoto unaweza jua, you start choosing your career pathway mapema, na pia zina guide. Ukiangalia kwa hizi vitabu, they start talking about creating careers. Na hii ni grade 9, tuseme kama ni form 1 sahi, because mwaka huu hakuna form 1, but already wakimaliza hii junior secondary already inawaelekeza ni upande gani, so watakuwa wata choose pathways mapema, na ndio maana wanafunzwa hizi skills mapema ili mtoto aweze kujua, mtoto apate confidence.
Naam. Naam.
So already by grade 9 wakitoka hapa tutajua ni mtoto yupi anaenda pande gani. Yes.
Unaweza pata sasa hivi bado kuna wale ambao sasa hivi wako kidato cha nne ama wako kidato cha tatu ambao wanatarajiwa wamalize kabla huu mtaala uje uingie vizuri. Je, unaweza sema kwamba wao wamechelewa kuelewa yale wanaopaswa ama wale wanaotaka kufanya? Je, unaweza sema kwamba wamechelewa kwamba kwa sababu hawa wameweza kuelezwa ama kufunzwa na kuelekezwa wakati wakiwa bado ni wadogo, wako katika shule ya msingi. Je, kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kufika hadi daraja la tisa ama grade 9, je, unaweza sema kwamba wako nyuma ama wamechelewa ama bado wako on track?
I think tuseme tangu tuanze hii CBC imekuwa ime influence tuseme wale wenye wako 844 wenye wanaondoka, because hao walimu ndio wanaandika hizi vitabu. So already wamemaster, wanajua ni vipi wanaweza elekeza hawa. So hata hawa mwisho wa 844 I think watakuwa beneficiaries, sababu walimu wao ndio wamekuwa wanaandika hizi vitabu. Yes, so sioni kama kuna kitu wame miss. And then of course pia kama serikali ina emphasize saa hii maneno ya TVET na CBET because now wana test based on skills. Yes.
Na umezungumzia swala zuri la TVET ambalo huwa mtu akiligusia nataka sana nikurudishie kwako, kwa sababu TVET ni mahali ambapo mtu ambaye amemaliza amehitimu hadi chuo kikuu, ambaye maybe katika chuo kikuu amesoma soma course fulani na amefanya mambo ya kusoma zaidi kuliko mambo ya kufanya na mkono. Watu wengi huona kama vyuo vya anuwai ni sehemu ambayo yule ambaye alimaliza darasa la kidato cha nne, darasa la nane na hakutaka kuendelea ndio wanafaa kwenda katika TVET. Je, unazungumzaje na unaelezeaje vijana ambao wako pale nje wanasema kwamba mimi siwezi enda jiunga na TVET, mimi nimemaliza, mimi ni graduate, niko na degree, unaniambia niende nirudi TVET nifanye nini tena? Unamwambiaje siku ya leo?
Ile nitakwambia, unajua nilikuwa mwalimu kabla sijaingia uchapishaji full time. Na nilikuwa mwalimu wa creative arts more na technical. Na ile nilikuwa naambia wanafunzi, najua kitambo ilikuwa ukimaliza form 4 unaambiwa nenda computer college, but by the time nilikuwa naondoka nilikuwa naambia, sikiza, ukimaliza nenda polytechnic, nenda technical, nenda the nearest TVET, learn a skill because itakusaidia hata kama unaenda kufanya ile degree. Na Tumepata siku hizi tunasikia kwa wanafunzi wengi hata baada ya form 4 wengi wanachoose wasiende university, waende kwa TVET. So nitawaambia kazi ni kazi, skills are helpful, na nitawa encourage kuwa at least make sure you learn a skill, anybody, because that is the way to survive. Tukiangalia mbeleni, we are going towards more a skill based kind of work environment. Yes.
Naam, bila shaka. Naam, tukizungumzia swala zima la wazazi kuhusiana na ununuzi wa vitabu, kwa sababu wengi ambao wamekuwa wakilalamika kwamba bei ya vitabu ipo juu ni wale ambao bila shaka wapo katika shule za kibinafsi. Ili kila mtoto aweze kuwa na kitabu chake, je, kuna vitabu ambavyo pengine mwanafunzi anaweza kununua tu ambavyo vikamsaidia, vingine akasema basi hiki kama shule itatoa basi acha tu nitaazimazima kile cha shule. Je, kuna vile vitabu ambavyo unaweza sema kwamba ni muhimu ama ni lazima mtoto awe nacho, lazima mzazi amnunulie, ama vitabu vyote lazima mzazi awe na katika nafasi ya kuweza kuvinunua?
So ile iko kama wachapishaji tuko na vitabu a wide range. So kuna vitabu zile tunaita course books, zile lazima, kitambo alikuwa anasema textbook, so lazima mtoto awe nayo, but pia kuna complementary books. Kuna complementary books because tuna encourage lifelong learning. So lifelong learning tuko na vitabu za hadithi, tunasema riwaya, poetry, we have biographies, hizo zote. So kama wachapishaji tuko na hizo zote, so isiwe kuwa mzazi akinunua kitabu lazima ni hiyo tu. Na pia ningependa kuemphasize kuwa zile vitabu tunachapisha zimeandikwa approved by KICD. So hata iwe ni hadithi nini nini, because kuna ile mpangilio lazima tufuate tunapoandika vitabu. So hata kama tuseme mtoto yuko public school, ndio kuna kile kitabu tuseme kama hii imeandikwa not for sale near government, but it does not limit them. Tuseme pia akipata kitabu kama hii, unaona hii ni open market, so you can buy an extra to supplement, because as kama authors kuna vile unaandika different, you give your story differently. Yes.
Na kama ulivyosema kwamba si lazima anaweza nunua chengine cha ziada.
Yes.
Na je, kama hawezi, kwa mfano kuna masomo matano. Je, ni lazima awe na vile vitabu vyote? Kama ni hisabati lazima anunue cha hisabati, cha CRE lazima kiwepo, ama kuna vile ambavyo hata ukikosa unaweza omba kwa mwenzako na bado utasaidika?
Tunasema kwa government schools the books are provided, so there's no sharing. Yes, in all government schools, na government schools inapewa vitabu mbili, sio publisher mmoja, mchapisha mmoja, so ni mbili. So tuseme kama kuna hii kampuni, pia kuna ile kampuni ingine inapea, hii inapea 40% na hii ina distribute 60%, so that wakati mmoja watoto wanaweza exchange zile vitabu, hata kwa limited kwa kitabu moja. Yes.
Aya, na sasa na kwa walimu okay, wakati mtaala ulipoletwa, umeniambia ulikuwa mwalimu wakati fulani.
Yes.
Sijui kama mtaala ulipoanzilishwa kama ulikuwa ushatoka huko kwa ualimu ama ulikuwa bado upo? Ulikuwa ushachomoka?
Nilikuwa bado kidogo.
Ulikuwa bado uko kidogo.
Yes.
Je, ni changamoto gani ambazo walimu mnaweza sema mulipitia sana katika kuanzilisha huu mtaala mpya wa CBC na mpaka mahali mlipofikia? Je, unaweza sema je, tumefika mahali ambapo tunalipofaa tuwe ama bado kuna mambo mawili matatu yanafaa yaongezewe ama yazingatiwe ili tuweze kufika pale ambapo tunafaa kufika kama taifa la Kenya?
I think walimu walikuwa trained. Mwanzoni hawakuwa accept. You know, you bring something new, kuna vile watu unajua ta reject. Kulikuwa na hiyo Yes.
Hali ya ubinadamu.
But mwishowe wameona kuwa kweli hiki ni kizuri, na kuna wale walimu nimeongea nao wameikubali because wamekuwa trained. Na wanaona itakuwa rahisi kwao. Changamoto sasa ni wale wa secondary, sijui au watachukulia aje, because bado wengi unajua hijafika senior school, but saa hii junior nafikiri Nitasema walimu wamekubali na wanaelewa.
Naam, na niulize tu kwa sababu ya faida tu ya yule mtazamaji pia. Je, hawa walimu ambao wanafunza hadi daraja la 9, kwa sababu hii ni daraja jipya ama ni darasa jipya ambalo limeanzilishwa. Je, mwalimu ambaye alikuwa akifunza ni walimu gani ambao kwanza wanawafunza hawa? Je, ni wale ambao wamekuwa na wao wakiwafunza pengine daraja la 6, 7, 8, bado anaweza endelea hadi ya kufunza wanafunzi wa grade 9, ama kuna walimu wengine ambao wanafaa kuajiriwa ili kuweza kuja kufunza hawa wanafunzi?
I think nimeona ni kuwa serikali imeandika walimu extras, wamechukua interns, because ukiangalia hii content nyingi ni kidogo ya high school imekuja iko a bit high level, but pia kwenye lower classes walimu wengi sana wako na degree, ni graduates. So kama uko graduate teacher, hata kama unafunza primary unaweza funza. And mwalimu ukitrain kama graduate, you can teach hata lower grade. So kazi yako mwalimu ni kusoma curriculum, interpret it, deliver it. So isiwe hata nikiwa high school bado naweza funza lower grades. Yeah, you're not limited to that.
Okay.
Yes.
Naam.
So bora uelewe hii design, hii ndio inafaa ifunzwe na utafunza. Because ukienda many private schools wanaajiri walimu graduates kufunza zile darasa za chini. Yes.
Na sasa hivi je, mshaanza uchapishaji wa hawa wakitoka daraja la 9 ama grade 9 watajiunga na kidato cha kwanza Grade 10 ambao sasa wataenda katika chuo kikuu, I mean, samahani, katika vyuo vya upili.
Grade 10.
Je, wanapofika kule, kwanza nianze kuuliza, je, mshachapisha tayari hivyo vitabu vya grade 10? Je, vipo ama mnaendelea kuchapisha? Na ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo? Alafu nitarudi na hilo swali ambalo nilitaka kukuuliza. Tuendelee na hapo.
So sahi tunaviandika na nitakwambia kuwa it has been a marathon. Imekuwa kama wachapishaji na niseme KICD wamekuwa wanafanya kazi almost 24/7. Hakuna holidays. Na nitakwambia sahi wako kwa harakati na tuko kwa harakati ya kuandika grade 10. So ili grade 10 ikifika tunaenda grade 11 na tunaenda grade 10. Grade 12.
Grade 12.
Yes.
Kwa hivyo haya mafunzo ambayo yalikuwa katika ama yale masomo ambayo yalikuwa yakifanywa ya form 1, tuseme mengi yamekuja hapa katika grade 9.
Kidogo, kidogo tu, kidogo tu. Kuna areas zingine kuna unaweka huku, ingine bado iko, lakini hapa kuna kidogo ya tuseme ile yenye ilikuwa high school content ndio wamepatiwa walimu wenye ni graduates. Yes.
So si mwalimu yeyote tu ati nimefundisha shule ya msingi basi mimi naweza funza grade 9. Sio walimu wote ambao wanaweza funza ile darasa.
No, sio wote.
Okay.
Yes.
Na wanapoenda katika grade 10, sasa wataanza mafunzo, nataka kuelewa hayo mafunzo yao yatakuwa vipi, yatakuwa tofauti vipi na yale wenye walikuwa wakiwa form 1, hii system ya 844. Tofauti ya haya masomo ya grade 10 na form 1 ya 844 yatakuwa gani?
Kidogo ni kwa watakuwa na specialize na sitaenda kwa hiyo zaidi sababu sitaki kuchanganya kazi ya KICD.
Naam.
But najua ile watafanya ni kuspecialize. Kutakuwa na compulsory subjects hazitakuwa mingi, but sasa watachukua pathways. Tuseme kuna wale watafanya STEM science, kuna wale watachukua creative, kuna wale watachukua sports hivyo. Yes.
Na hivi vitabu kama ulivyosema kwamba serikali inahakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kitabu chake. Je, ni vitabu vya kila somo ama ni masomo maalum ambayo tu wanagawanya?
Kila somo. So if they are 9, kama ni subjects 9, tuseme sahii wanafanya 8, zote ziko.
Naam. Naam.
Zote ziko. Kama ni 9, zote ziko. Serikali imenunua all the subjects for all the grade 9. Yes.
Na swala la uchapishaji wa hivi vitabu, je, kwa kawaida kitabu huwa huchukua muda gani pengine kuchapisha kitabu cha darasa moja, ama kila kitabu huwa kina muda wake kulingana na uzito wa masomo? Na Tuanze na hapo kwanza, alafu kuna swali tata nataka nikuulize kidogo. Naam, tuanze na hapo. Je, kila kitabu huwa kina muda wake maalum wa kuweza kumaliza ama vitabu vyote huwa vina muda maalum ambao utachukua kuweza kuvichapisha?
Sitasema kuna muda maalum, but sahii tuna, because ni watoto wetu. Nikisema nichukue mwaka moja kuandika kitabu itakuwa vipi? So ile utapata ni kuwa tunaandika kitabu na authors wengi, so unapatia section kidogo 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 kidogo, but nikisema ni wewe pekee utaandika, unaweza andika miaka 2, miaka 2 tuseme, yes. So hakuna vile, but in general tumechukua like 6 months kuandika kitabu ama 4 months kuandika kitabu. So wakati unapatiwa hizo design mpaka uanze kuandika, uende ufanye illustrations, you design it, alafu to submit ifanyiwe corrections na KICD, inaweza chukua kama 6 months. Ndio naona zile vitabu zenye bado zilifanywa August 5 and 6 tunafanyia marekebisho, alafu by February zitakuwa tayari.
Kwa hivyo vitabu vyote kila kitabu kinachochapishwa lazima kipitishwe kwa mikono ya KICD, Kithibitishwe ndio kiweze kuuzwa.
Ndio. Quality control. Yes, quality control.
Naam. Na kuna hivi vitabu ambavyo watu hununua tu mtaani tu njiani njiani. Je, unazungumziaje hivyo vitabu?
Sana hizo vitabu tutasema zingine ni pirated books because they're not genuine, some of them, but kitabu kizuri ni kile kimepitishwa kule KICD na ikakuwa approved, because saa zingine utapata kitabu iko na page fulani, ikifika page 10, 15, 16, 17 hazipo. Unaona?
Bila shaka kuna mzazi ambaye anasema kama hiki ni active integrated science, lakini pengine kuna mchapishaji mahali mzazi amemwambia ama muuzaji kitabu akamwambia mimi nitakupatia hiki kwa bei rahisi, lakini ukiangalia kimefanana na hiki kabisa, lakini ameuziwa kwa bei ambayo ni ya mtaani. Je, wauzaji wa vitabu kama hivi wanaharibu vipi mtaala wetu wa elimu, na hii inapotosha vipi yule mzazi na hata yule mwanafunzi ambaye anapewa kitabu kama hicho?
Vitabu zote zenye zimekuwa approved na KICD utapata iko na imeandikwa hapa, kuna kalogo approved by KICD, ama utapata huko ndani approved by KICD. Kuna wengine wanaweka tunaitwa hologram. Utajua that is a genuine book. Sijui kama hawa wako nayo au hawajaweka, but itakuwa na hiyo, so na pia unaweza confirm. Yes.
Na hiyo huwa inaleta madhara gani kwa yule mzazi ambaye anapuuza tu, anasema ah, mi bora kitabu ni kitabu?
Mtoto atapata of course poor quality material, learning material ina mess mtoto, na pia sisi kwa wachapishaji tuna miss ourselves. Kwa serikali you miss your tax because you have to, you're not collecting your VAT because we make the money, government makes money from us when we sell our books. Yes. So ina affect economy all through, but huyu pirate huku chini they don't do that. So utapata sana vitabu hizo utazipata labda kwa streets, labda huko back streets. Yes, but kuna zile bookshop, major bookshops zitakuwa na vitabu halali.
Je, ushauri wako kuhusiana na hilo kwa wazazi ni gani? Kuhusiana na hilo swala la kununua vitabu vya bei rahisi ili tu mradi ashanunua kitabu.
Wahakikishe wanaenda to the main bookshops na pia wakuwe inquisitive, waangalie, because pia KICD ina ile website yake imeandika vitabu zote zenye imeapprove, so unaweza confirm huko. Yes.
Kuna maneno ambayo huwa yanabadilika kadri miaka inavyosonga na kama kamusi, sijui kama hili ni kweli, ningetaka wewe kama mtaalam uweze kunithibitishia hilo. Kuna kauli kwamba watu husema kwamba sana sana kamusi zinashinda zikibadilika, kamusi na dictionaries, kwa sababu kuna maneno mapya huwa yanaibuka kila uchao.
Yeah.
Je, nani huwa anathibitisha haya maneno kwamba ni maneno sahihi na kweli tunafaa tubadilishe hii kamusi, tuchapishe kamusi nyingine na maneno mengine tofauti, ama huwa kunaendaje? Naam.
Sitasema mengi kuhusu hiyo because mimi sina dictionary, lakini najua kabla haijachapishwa inapitishwa through a set of scholars Who must approve it. So once they have agreed that yes, this inaweza badilisha, basi inakuwa edition. Yes, it just becomes a new edition. Pia hata vitabu, unajua kama tukifunza kulikuwa na district commissioner, siku hizi hatuna hivyo, siku hizi tunasema county. So vile time inasonga, so ideally every 3 years unaweza pata maneno inabadilika. Yes, so tutasema hatuna sasa district commissioner. Ukidefine district commissioner kwa mwanafunzi wa wakati huu hataelewa, Provincial commissioner hataelewa, anajua ni regional.
Wakati huu hataelewa.
So lazima unabadilisha with time because every 3 years things change. Yes.
Na leo mulikuwa na kongamano, pengine kwa faida tu ile mtazamaji, mmeweza kuwa mulikuwa mmeweza kukongamana kuongelea swala gani? Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yameanza kuibuka sasa hivi. Kuna miungano kadha wa kadha wameanza kutishia migomo, lakini hatudhani kama hilo ndio swala ambalo mlikuwa mmeitishia vyombo vya habari.
Sisi tulikuwa tunataka kuthibitisha kuwa vitabu za grade 9 zipo na kuconfirm and to assure parents na walimu kuwa the grade 9 books ziko. Yes. And the books ziko kwa
Na kwa nini unadhani walikuwa wanasema hakuna vitabu?
Labda ni vile nilisema kuna wale labda shule zingine wana stick to one publisher, but vitabu ziko zimechapishwa na shule zilikuwa zimefungwa. In fact, vile tunasema 85% has been distributed, na haikuwa distributed pia wazazi walifunga, shule zilifunga, head teachers wakaenda nyumbani. But kwa sasa nakwambia ukipiga shule yoyote hapa Nairobi, public schools vitabu ziko, main bookshops vitabu ziko. Yes.
Tukimalizia pengine ili kuweza kuboresha sekta yetu ya elimu ama tuweze kufika pale ambapo tunafaa, je, unaweza kuzungumzia kwamba mfumo wa kimasomo sasa hivi tuko katika mwongozo ulio sawa ama kuna mambo ambayo mnahisi bado yanafaa yaongezwe ama yapunguzwe ili mtaala wetu uweze kunyooka vizuri zaidi? Naam.
Kama wachapishaji tutasema tumekuwa na good relationship between private partnership and public partnership, na kama wachapishaji tumekuwa kama the private partners, but hata hivyo tuko na publishers wenye wako public government publishers, pia tumefanya nao kazi. Ile changamoto tu ni ile VAT kwa vitabu iko juu. Na tukitoa hiyo basi labda tutapata vitabu zitakuwa affordable. Pili, kuna hii maneno ya piracy because hiyo imekuwa changamoto kwetu sana. Ukishika huyu, huyu anapitia huku, ukipata huyu, huyu anapitia huku, but kuna vile pia kama wachapishaji tunafanya kazi na serikali na DCI na Kenya Copyright Board kufuatilia watu kama hao. Yes.
Je, kuna bei maalum ya vitabu katika kila duka la kitabu ama kila muuzaji huwa anaruhusiwa kuwa na bei yake?
Kila muuzaji anaweza kuwa na bei yake, lakini the limit ni ile, ukienda kwa KICD website kuna ile limit ya kitabu yenye tumepea, because italingana na your discount, how did you transport your books. So wachapishaji, kila mchapishaji ako na price yake because anajua their origination price. Yes.
Na pia tukiendelea kumalizia ni kwamba wazazi wengine wamekuwa bado pia na ile kile kwamba mtoto anapopewa kazi ya ziada kuja nayo pale nyumbani kuweza kushirikiana na mzazi wake pengine kujenga kanyumba, ama anaambiwa watengeneze sijui watengeneze vikombe, watengeneze masahani ya udongo, vitu kama vile. Mzazi mwingine huona kama ni usumbufu, anashindwa, mimi nimelipa karo ya shule, kwa hivyo ni jukumu la mwanafunzi, la mwalimu kufanya kuhakikisha kwamba wewe umefanya hii kazi. Je, unawashauri vipi wazazi kama hao?
Take interest kwa kazi watoto wanafanya na wasijaribu kusaidia watoto kufanya kazi, because watoto wakipewa hiyo kazi inamaanisha mwalimu anataka mtoto a develop skill, but ile Changamoto ni kuwa kuna wazazi hawataki watoto wachoke na mtoto anajifunza kwa kufanya mistake. So kazi yako ni mzazi ni kusupervise, hakikisha umepatia mtoto zile vifaa anafanya, but kuna wazazi wengi bado wanataka kuwa perfectionist. Watafikiri kuwa lazima mtoto akuwe na kitu perfect, na hivyo unaharibu mtoto. So saidia mtoto, encourage mtoto, fanya vile umeelezwa. Hata akifanya mbaya, we unaona kwa macho zako ni mbaya, encourage mtoto, ile ni skill anafaa ajifunze.
Naam, bila shaka. Shukran sana Bi Agatha kwa muda wako kuweza kutuelimisha mengi kuhusiana na uchapishaji wa vitabu, na bila shaka mzazi hapo nje basi umeweza kuelewa na kufahamu kwamba vitabu vya gredi ya 9 vipo.
Vipo.
Kwa hivyo usiseme kwamba mwanafunzi hajaweza kwenda shule kwa sababu hana kitabu. Vitabu mambo vipo. Na shukran sana kwa kuweza kutenga muda wako kuungana nasi kwenye majadiliano yetu ya siku ya leo ya Tamrini. Kasichana Mwasha ni jina langu, Lesa Udingo amekuwa mwenzangu wa lugha ishara, na tayari namuona Ben Troy tayari ashawasili studio kukupasha na ujiri kwenye habari za saa 7 mchana. Kwa heri.
Asante.